إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. معاشر الحاضرين، أوصي نفسي أولا بتقوى الله جل وعلا، وأوصي أنفسكم بتقواه سبحانه وتعالى ثانيا. معاشر الحاضرين، فإن شهر رمضان شهر عظيم. Waja wa Allah, hakika hasa mwezi wa Ramadhan ni mwezi mtukufu mno. Lahu makanatun rafi'atun 'inda almuslimin, una cheo cha juu, una cheo cha juu mno mbele ya Waislamu. Faqad kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yubashiru bihi ashabahu, akiwabashiria mwezi huu masahaba zake kabla ya mwezi kufika. Mara kwa mara alikuwa anawakumbusha kwamba Ramadhani imekurubia na kuwabashiria kheri na yale mavuno na faida za ndani ya Ramadhani ili wajiandae. Wakana salafu salihu, na walikuwa wema waliotangulia, yafrahuna biqudumihi, wanafurahia mno kuingia kwa mwezi wa Ramadhani. Wayasaluna Allah ta'ala, na wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ayuballighahum iyah, awafikishe mwezi huo, waupate mwezi huo, waudiriki. Jaa fi lataif al-ma'arif lilhafidh Ibn Rajab al-Hanbali, imekuja katika kitabu Lataif al-Ma'arif cha al-Imam al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah. Wa kana an-nabiy, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yubashiru ashabahu biqudumi Ramadana, anawabashiria masahaba zake kwa kukaribia Ramadhani kabla ya kuingia. Kama akhrajahu al-Imam Ahmad wa an-Nasa'i an Abi Hurairah qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Abu Hurairah anasimulia anasema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yubashiru ashabahu wa yaqul, anawabashiria masahaba zake na anasema qad jaakum shahru Ramadan, hakika umekujieni ninyi mwezi wa Ramadhan, Shahrun mubarakun, ni mwezi wenye baraka. Kataba Allahu alaykum siyamahu, Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha kwenu ninyi kuufunga mwezi huo. Fihi tuftahu abwabul jinan. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaendelea kuwapa bishara na kuwahamasisha wazidi kujiandaa na mwezi huo. Anawaambia ndani ya mwezi huo tuftahu abwabul jinan, hufunguliwa milango ya pepo. Watughlaqu fihi abwabul jahim, na inafungwa ndani ya mwezi huo milango ya moto. Watughallu fihi shayatin, na wanadhibitiwa wanafungwa ndani ya mwezi huo mashaitani. Fihi lailatun, anaendelea Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwapa hamasa masahaba na kuwatajia mambo adimu yaliyoko ndani ya mwezi wa Ramadhan. Anasema fihi lailatun, ndani ya mwezi huo kuna usiku mmoja tu. Khairun, usiku huo ni bora, min alfi shahrin, kuliko miezi 1000. Man hurima khairaha, Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaonya masahaba na kuwatahadharisha kunako kufanya uzembe, mtu akazembea akakosa kheri zote hizi alizozitaja alayhi salatu wassalam. Akawaambia man hurima khairaha, atakayenyimwa kheri zake mwezi huu, faqad hurim, huyo amenyimwa jambo kubwa sana. Maashara alhadirin, qala ba'd alulama rahimahumullah, mesema baadhi ya wanawachuoni, hadha alhadithu aslun, hadithi hii ni msingi, fi tahni'ati nnasi ba'dhum ba'dha bi shahri Ramadan, ni msingi wa kujuzu na kuhimiza Waislamu kupongezana watu wao kwa wao pale inapokurubia Ramadhani. Msingi wake ni hadithi hii kwamba yafaa, bali ni jambo linalotakikanwa watu kuujadili mwezi huu kabla ya kuingia na kuraghibishana, kuhamasishana na kupandishana imani kwa kutajiana kheri za mwezi huu, kama vile visimamo vya tarawih, kama vile kutafuta usiku wa Lailatul Qadr. Hadithi hii ni msingi katika watu kupongezana wao kwa wao kunako mwezi huu. Wakasema maulama, kaifa la yubasharu almu'minu, kwa nini basi asibashiriwe muumini bifathi abwabil jinan, kwa kufunguliwa milango ya pepo? Kwa nini muumini asibashiriwe jambo hili? Kwa nini asiambiwe muumini mwenye pupa na kheri kwamba ndani ya mwezi huu milango ya pepo inakuwa wazi? Kaifa la yubasharu almudhnibu, vile vile kwa nini asibashiriwe mtu mwenye madhambi bighalqi abwabil jahimi au abwabin niran kama qala, kwa nini pia asibashiriwe mwenye madhambi, asipewe bishara? Kwa nini asipewe moyo mtu mwenye madhambi kwa kufungwa milango ya moto ndani ya mwezi huu? Kwa maana milango ya toba inakuwa wazi. Kwa nini asibashiriwe mwenye madhambi? Kaifa la yubasharu alaqilu, asema maulama, kwa nini asibashiriwe mtu mwenye akili biwaqtin, kunako wakati ambao yughallu fihi shayatinu, wanadhibitiwa na kufungwa ndani ya wakati huo mashaitani. Min aina yushbahu hadha zamanu zamanun, anasema maulama, basi hivi kuna wakati gani, kuna zama gani basi zitafananishwa na zama hizi? Kuna mwezi gani mwingine wenye mambo haya?
Qala Ma'la ibn al-Fadl rahimahullahu ta'ala, kanu yad'una Allah ta'ala. Huyu mwanawachuoni anaelezea hali ya salaf, watu waliojitambua katika dini yao kwa kufahamu mwezi huu. Anasema walikuwa wema waliotangulia, yad'una Allah ta'ala, wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, sittata ashhuri ayuballighahum Ramadan, kabla ya miezi 6 wanaanza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe Ramadhani. Wanakumbuka Ramadhani bado miezi 6. Leo hii kwa sababu ya ghurba ya Uislamu na intishari aljahal, kuenea kwa ujinga, kuna watu hawana habari na Ramadhani, atakuja kuzinduliwa kwamba zimebaki siku 10, hajui lolote, hajui chochote, na atalaumu, mbona imefika haraka, sijuzi tumefunga. Lakini salaf miezi 6 kabla walikuwa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe ndani ya mwezi huu. Yad'unahu 6 ashhur, kisha wanamuomba tena Allah baada ya Ramadhani kupita kwa miezi 6 mbele, ayataqabbala minhum, ili awakubalie. Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah ta'ala alipotaja hali hii ya salaf akasema, wadhalika liilmihim bi'azamati Allahi azza wa jalla, na hilo ni kwa sababu ya ujuzi wao, elimu yao ya kufahamu ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ilmihim bi anna Allah la yaqbalu illa ma kana khalisan biwajhihi au liwajhihi, pia kwa kufahamu kwao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakubali tendo lolote isipokuwa lililofanywa kwa ajili yake peke yake, wa sawaban ala sunnati rasulihi, na lile lililopatiwa kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Salafu walikuwa wanafahamu hivi, wakiomba sana wakubaliwe baada ya Ramadhani kupita, wala hawajisifu na wakajigamba kwamba wameimaliza imepita. La, walikuwa wana wasiwasi na wanamuomba Allah awakubalie funga zao. Kwa nini? Kwa sababu wanafahamu kwanza ukubwa wa Allah, ukubwa wa yule ambaye wamemfanyia ibada hii. Pili, kwa kufahamu kwao kwamba Allah huwa hakubali kubali tu matendo, kwamba umefanya fanya tu katarajia atakubali. La, salafu walikuwa wanajua Allah hana utaratibu huo, hakubali isipokuwa tendo ambalo limefanywa kwa ajili yake peke yake. Sharti la kwanza. Sharti la pili, limefanywa kwa utaratibu aliyoufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Sheikh Al-Fauzan, fahamu laha, basi ile hofu yao kubwa salaf kunako ibada zao, antukbala ashad, hofu yao ya kutokukubaliwa ibada zao ilikuwa ni kubwa zaidi, minhum, kwa wao, taaban min adaiha, kuliko ile tabu wanaoipata katika kuzifanya ibada hizo. Walikuwa hawashughuliki sana na ile tabu ya kusimama usiku, ili walikuwa hawaoni uzito wake, wala hawaoni ile tabu ya kufunga sana, kusoma sana Qur'an. Ile tabu ilikuwa haiwashughulishi. Si wewe ukilala unawaza si itakuwaje somo ya kesho? Wao walikuwa hawawazi hilo, wao wanawaza nitakubaliwa. Hizi tabu za kushughulika na ibada lilikuwa ni jambo jepesi kwa wao. Jambo kubwa walilokuwa wanalihofia sio uzito na mahangaiko ya kuamka usiku, la, walikuwa salaf hofu yao kubwa ni kuto kukubaliwa ibada zao. Lianna Allah yaqul, kwa nini? Kwa sababu wanaifahamu kauli ya Allah pale aliposema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika mambo yalivyo Allah hakubali kubali tu kwamba kalipua lipua. Allah anasema hakika mambo yalivyo Allah anakubali matendo ya watu wenye kumcha. Almuttaqun ni kina nani hao? Ni lazima ujue sifa za watu wenye kumcha ili ujipambe nazo. Wakati huo sasa matendo yako yatakuwa yanakubalika. Idhan Allah hana hasara wala haogopi wewe ukafunga miezi 30 alafu yote ikawa ni zero. Si kwamba Allah ataona haya kwamba tumwandikie kidogo, la, midamu umefanya kwa ujinga pasi na ilmu, Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na maibada yako, anaweka mkasi, anakunja kunja jalalani. Hatoangalia tabu ulizozipata, mali nyingi ulizozitoa, kwa kuwa ulikuwa mbishi wa kujifunza ibada kabla ya kuzifanya ukafanya kwa ujinga. Allah subhanahu wa ta'ala hakubali tendo lolote isipokuwa kutoka kwa watu wacha Mungu. Aqulu qawli hadha astaghfiruhu innahu huwal ghafur.